Somo langu linaitwa vifungo vya nguvu za giza.
Yes.
Unapoongelea nguvu za giza ni mtandao mkubwa sana.
Ndiyo. Kabisa.
Unapoongelea nguvu za giza ni mtandao mkubwa sana.
Ndiyo. Yes.
Hapo kwenye nguvu za giza unawagusa wachawi, unayagusa mapepo, unayagusa majini, unayagusa waganga wa kienyeji na vitu vingi viko hapo.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. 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 Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Mkusanyiko wake ndio unaitwa nguvu za giza ama jeshi la nguvu za giza.
Ndiyo. Za giza. Yes.
Kwa usije kusema nguvu za giza labda ni kitu kamoja tu.
Ndiyo.
Hapana, unaongelea mtandao mkubwa sana.
Hapana. Yes. Amen.
Leo nimechagua kipindi, nimesema nitafundisha vifungo vya nguvu za giza.
Ndiyo.
Inua mikono yako juu kabisa hadi kule nyuma, sema Bwana Yesu.
Yes. Bwana Yesu,
Nataka nisikie watu wakitamka, sema Bwana Yesu, kila kifungo cha nguvu za giza, kila kifungo cha nguvu za giza kilichofunga maisha yangu, kilichofunga ndoa yangu, kilichofunga biashara yangu, kilichofunga watoto wangu, kilichofunga maendeleo yangu, kuanzia sasa kile kifungo kinakatika kwa jina la Yesu.
kila kifungo cha nguvu za giza, kila kifungo cha nguvu za giza kilichofunga maisha yangu, kilichofunga ndoa yangu, kilichofunga biashara yangu, kilichofunga watoto wangu, kilichofunga maendeleo yangu, kuanzia sasa kile kifungo kinakatika jina la Yesu wa Nazareti.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Yes.
Kifungo cha nguvu za giza.
Ndiyo. Yes.
Ulimwengu wa giza una vifungo vingi sana.
Ndiyo. Kabisa kabisa.
Kuna magereza ya nguvu za giza,
Ndiyo.
kuna magereza ya nguvu za giza.
Ndiyo.
Ukiwekwa mle ndani unakuwa kifungoni.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Kuna maroho unaweza kuambatanishwa nayo, kuna mapepo unaweza kuambatanishwa nayo, kuna majini unaweza kuambatanishwa nayo, na kuna kamba za mateso.
Ndiyo. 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 Kabisa kabisa kabisa.
Katika ile vifungo vya nguvu za giza, leo naongelea kamba za kichawi.
Ndiyo. Yes.
Tamka, sema kamba za kichawi.
Kamba za kichawi.
Sema kamba za kichawi.
Kamba za kichawi.
Sema kila kamba, kila kamba iliyokamata maisha yangu, kila kamba iliyokamata maisha yangu, leo naikata vipande vipande kwa jina la Yesu.
Kila kamba, kila kamba iliyokamata maisha yangu, kila kamba iliyokamata maisha yangu, leo naikata vipande vipande kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sindikiza na makofi makubwa tena mbele za Bwana. Yes.
Kamba za kichawi.
Amen.
Hiki ni aina ya kifungo cha nguvu za giza ambacho wachawi hukitumia kumdhibiti mtu, kumzuia mtu, kumrudisha nyuma mtu.
Kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Amina. Kabisa.
Ukiishi kwenye kamba za kichawi, ndio wale ambao ana biashara anauza miezi miwili, baadaye anapoelekea watatu wanamvuta nyuma, wateja wanaisha.
Ndio. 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 Hey. Kabisa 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 kabisa.
Ndio wale ambao kwenye ndoa, ndoa kama ina kamba za kichawi, wakilegeza kamba, amani ipo, mnafurahiana, upendo upo.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa. Kabisa. Upo.
Wakikaza kamba, kila mtu analala chumba chake, na ni bora mwe mna vyumba vingi.
Hey. Oh my Lord. Kabisa.
Haya ndo mna kachumba haka, huyu analala kona ya huko, analala kona ya huko.
Kamoja. Eh.
Wachawi hutumia kamba kumdhibiti mtu, na bahati mbaya kifungo hiki huwa hakiji kwa mara moja, ni kifungo kinaanza kukufunga muda mrefu, ila matokeo yake utayaona baadaye.
Ndio. Kabisa. Ndio. Hapana. Yes. Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Hakuna kifungo kibaya kama kifungo cha kamba.
Ndio. Kabisa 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 kabisa.
Huu uchawi wa kamba ni mbaya.
Kabisa.
Ndio pale watu wengi ambapo wanapita barabarani, njia ambayo wengi wanapita, lakini yeye akipita pale pale ananaswa na uzi wa buibui.
Ndio. Ndio. Hey. Ndio. Kabisa kabisa.
Kumbe wachawi wamekutegea buibui wewe, ili akikunasa ule buibui umeingia kwenye wavu wa kwao.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Leo nakutoa pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo nakutoa pale kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama walikunasa njia panda, ile njia panda inawaka moto, leo unatoka kwa jina la Yesu.
Hey.
Hata kama walikunasa barabarani, wakanasa hatua zako, leo unatoka, nenda kastawi kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Yes.
Kamba.
Ndio.
Hiki kifungo kikiishi ndani yako, kila unachofanya hakiendelei.
Ndio. Ndio kabisa kabisa.
Hauwezi kumiliki uchumi mzuri, hauwezi kuwa na furaha, hauwezi kuwa na amani.
Haiwezekani. Haiwezi. Kabisa.
Maisha yako yanakuwa chini ya control ya mtu mwingine.
Oh my Lord.
Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kitabu cha Ayubu 36 mstari wa 8.
Ndio. Yes.
Ayubu 36 mstari wa 8 inasema namna hii: nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Yes. Kabisa kabisa.
Wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe jiulize, hiyo hali ngumu ya kimaisha unayopitia, ni nini kiko hapo?
Ndio. Yes. Ni nini kipo hapo?
Kwa nini kila siku biashara yako haina faida?
Ndio.
Sio kwamba umeambatanishwa na kamba ya mateso.
Kabisa ipo.
Kuna wamama hapa wamefungwa kwenye kamba za mateso.
Ndio. Kabisa.
Kila siku akimwangalia mtoto wake, mtoto anamtoa machozi.
Ndio. Kabisa kabisa.
Tabia za mtoto zinamuumiza mama.
Kabisa.
Kumbe wachawi wamemfanya mtoto kuwa ndio jeraha lako.
Ndio. Kabisa.
Ukimwangalia mtoto ana majibu mabaya, mtoto anadharau, mtoto hakusikii, ukimuita haitiki.
Hey! Mabaya. Mabaya. Ndio. Kabisa.
Kumbe amefungwa akili na yeye anajifanya amekuwa.
Amefungwa. Oh.
Leo nazikata zile kamba kwa jina la Yesu.
Amina.
Kuna watu wengine mume ndo amekuwa jeraha lake.
Ndio. Kabisa.
Akimwangalia mume anajeuri, akimwangalia mume ni mbabe, mume anachepuka, mume ni mlevi.
Hey. Ndio. Anachapa mlevi.
Kumbe ni jeraha lako ili kutese.
Kabisa.
Leo toka pale kwa jina la Yesu.
Napokea.
Ile kamba ikatike, uende ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nani yuko tayari aseme natoka, natoka, natoka?
Natoka, natoka, natoka.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amina. Yes.
Kamba ya mateso.
Amen.
Inawezekana ni biashara yako imefungwa.
Ndio.
Ile biashara ilivyofungwa, kila unachofanya kinakuletea hasara.
Ndio. Kabisa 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 kabisa. Yes.
Angalia mikono yako.
Yes.
Sema we mikono, nani aliyekufunga?
We mikono, nani aliyekufunga?
Mbona sioni hatua ya fedha?
Mbona sioni hatua ya fedha?
Iseme tu mikono yako, sema we mikono, nani aliyekufunga?
We mikono, nani aliyekufunga?
Mbona hatua ya fedha hamna?
Mbona hatua ya fedha hamna?
Sema we mikono, nani aliyekufunga?
We mikono, nani aliyekufunga?
Mbona kila siku kwangu ni matatizo?
Mbona kila siku ni matatizo? Yes.
Leo unatoka kwenye vifungo kwa jina la Yesu.
Amina.
Unatoka kwenye vifungo kwa jina la Yesu.
Amina.
Wanaweza wakafunga, wakawafunga wateja wasione biashara yako.
Ndio. Kabisa kabisa kabisa.
Wanaweza wakafunga watu sahihi wasije kwenye maisha yako.
Ndio. Kabisa.
Wanaokuja ni watu wa kukuumiza.
Oh my Lord.
Muulize jirani, mwambie unaumizwa na nini? Nitalirudia ili andiko ili upate kulisikia vizuri.
Amen.
Ayubu 36:8.
Ndio.
Nao wakifungwa kwa pingu, wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Ndio. Yes. Yes.
Kumbe kuna mahali unateseka ni kwa sababu kuna kamba ya mateso.
Ndio. Kabisa kabisa.
Kuna mahali unalia ni kwa sababu kuna kamba ya mateso.
Ipo. Kabisa.
Chochote unachopitia kigumu sio mpango wa Mungu.
Ndio. Hapana.
Acheni ile kauli ya kusema ni mapenzi ya Mungu. Je, una uhakika ni mapenzi ya Mungu?
Hapo sasa.
Ngoja niongee kitu kimoja.
Amen.
Ni kweli kuna kupata na kukosa.
Ndio.
Kwa nini wewe ukose mwaka mzima?
Hapo.
Mwangalie jirani, mwambie kwa nini ukose mwaka mzima?
Kabisa.
Sawa, kuna kuumwa. Sisi ni binadamu ambao lazima umwe, sema amina.
Amina.
Wewe sio roboti. Kwa nini wewe uumwe mwaka mzima?
Amen.
Sawa, kuna kuhangaika.
Ndio.
Kwa nini wewe uhangaike mwaka mzima?
Amen.
Sema amina kubwa.
Amina.
Kwa nini wewe uhangaike mwaka mzima?
Hapo sasa.
Kwa nini wewe uteseke mwaka mzima?
Yes.
Sawa, kwenye ndoa kuna kipindi cha amani na kipindi cha ugomvi.
Ndio.
Kwa nini wewe ugomvi mwaka mzima?
Kabisa. Hapo.
Kuna kamba mateso iko mahali.
Oh.
Ile kamba ikikatika unapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Ile kamba ikikatika unavuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Leo aliyeshikilia kamba kwenye maisha yako, aliyekufunga, aende akateseke yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Ninatabiri kama nabii, natabiri kama nabii, aliyekufunga ukateseka ateseke yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nasema ateseke yeye mara saba kwa jina la Yesu.
Amina.
Aliyekufunga, sema aliyenifunga, sema aliyenifunga afungwe yeye kwa jina la Yesu.
Aliyenifunga. Aliyenifunga. Funga kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Sindikiza na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Zaburi 2 mstari wa 3.
Ndio. Yes.
Zaburi 2 mstari wa 3 inasema, na tuvipasue vifungo vyao.
Ndio. Ndio. Yes.
Moja, na tuvipasue vifungo vyao.
Ndio. Yes.
Jambo la pili, na tuzitupie mbali nasi kamba zao.
Ndio. Ndio. Yes.
Wale wachawi waliokufunga leo vifungo vinapasuka hapa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Ashukuriwe Mungu aliyekuleta hapa.
Ndio.
Kama ni kamba ya magonjwa leo inapasuka hapa kwa jina la Yesu. Namuona dada mmoja hapa, historia yake ya vifungo inaishia leo kwa jina la Yesu. Namuona mama mmoja hapa, zile ndoto mbaya, amefungiwa ndoto mbaya, zile ndoto mbaya ziondoke kwa jina la Yesu. Nani yuko tayari aseme napokea? Kwa jina la nani? Sema napokea. Kwa jina la nani? Aliyekufunga afunge mwenyewe kwa jina la Yesu. Na tuvipasue vifungo vyao.
Yes.
Aliyekufunga leo vifungo vimfunge mwenyewe. Kuna muda, nisikilize.
Ndio.
Kuna muda jifunze kuamrisha hali ngumu inayokutesa.
Yes. Kabisa kabisa.
Nabii wa kwanza wa maisha yako ni wewe unayenitazama.
Kabisa.
Ni nani?
Ni mimi hapa. Yes.
Mimi nikitaka kushindwa ni lazima nianze kujitamkia mabaya mwenyewe.
Ndio. Kabisa.
Nikikaa we sijui.
Yes.
Imeisha hii.
Yes.
Waamuzi 16:12 inasema namna hii.
Ndio. Ndio.
Waamuzi 16:12.
Amen.
Basi Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo.
Ndio. Yes.
Delila akatoa kamba mpya akamfunga nazo.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia sasa nakataa kufungwa, nakataa kufungwa, nakataa kufungwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kuanzia sasa nakataa kufungwa, nakataa kufungwa, nakataa kufungwa kwa jina la Yesu.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakataa kuwa chini ya vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakataa kuwa chini ya vifungo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Waamuzi 16:8 inasema, ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Kabisa. Yes.
Inakuja.
Ndio.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka, naye akamfunga nazo.
Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Zile kamba mbichi za kichawi, zile kamba mbichi za kiganga, za kiganga zinakatika mbele yangu kwa jina la Yesu.
Zile kamba mbichi za kichawi, zile kamba mbichi za kiganga, za kiganga zinakatika